La uzinduzi wa ofisi hii mimi nimelipenda sana, linatuma salamu na ujumbe kwamba wanaotegemea Chadema inakufa. Chadema ni kama meli ya Kigiriki, mawimbi yanakuja, unaweza kusema inazama pale, afu chombo kile. Peoples wamesikia hawajasikia? Chadema ni kama meli ya Kigiriki, sio mtumbwi huu. Yaani kipindi unawaza Chadema inakufa kesho, si ndo tunaongoza majengo hapa ya wilaya na kuhakikisha kila sehemu majengo yananyanyuka. Na majengo haya sio kwa ajili ya Mbowe na Boni. Sisi tutakufa, tutaacha wajukuu wetu, chama chao kipo salama. Na sisi chama hiki kazi yetu ni moja tu, wanachama, kukilinda kwa wivu mkubwa. Kuna lugha ukiongea tunasema huyu mbona kama sio mwenzetu, hatujui kilichokusibu. Hata hapa nikianza kukengeuka, kuna maneno nikianza tu, nyinyi wa Chadema ninavyowajua kwa akili zenu, mnaanza kusema huyu, mnanong'onezana, hizi lugha mbona kama sio za Chadema. Tunafahamiana kwa lugha yetu, si ndio? Mbili, Chadema anafahamiana kwa utamaduni wake. Kuna utamaduni ukiuacha ukaanza wa kwako, wana Chadema wanashtuka, huyu mbona kama sio wa kwetu. Niseme nisiseme? Chama hiki kinalindwa kwa wivu moja, tunajuana kwa lugha, lakini mbili, kwa utamaduni wetu. Sisi ya chumbani tunayaongea chumbani. Ukianza kuongea nje, tunaanza kuambiana mbona huu sio utamaduni wetu. Sisi hatusemi sio mwenzetu, ila tunaanza kuwa na mashaka, tabia hii katoa wapi? Maana chama hiki wanaokwazwa ni wengi sana na wanaoumizwa ni wengi sana. Kweli sio kweli? Si ndo maana ya siasa? Tuko watu wa kila aina, lakini ukaanza kuyagarambua mambo uani na majirani wanakushangilia, wewe ndio unaendelea tu kuongea chumbani. Wana Chadema ninavyowajua wanaulizana, huu sio nini? Hawasemi sio mwenzetu, ila wanaanza kuwa na mashaka kwamba huu sio utamaduni wetu. Lakini la tatu, chama hiki kinavyolindwa kwa wivu mkubwa. Wakishagundua tu kwamba kwa lugha hii na utamaduni huu ambao sio wa kwetu, huyu anatupeleka pabaya. Ninavyowajua mimi wana Chadema, huwapasui wala huwagawanyi. Maana kuna wengine wanasema liwalo na liwe, tugawane mtumbwi, tupasue mbao. Chama hiki tushapita zama hizo. Hii kutishana itakuwa kama TLP, tunatishana tu. TLP miaka yake yote ofisi yao ilikuwa kama hii ya Kinondoni. NCCR halikadhalika. Chadema ni taasisi imara ambayo imejikamilisha. Mimi Chadema ilivyokuwa kubwa mpaka naiogopa. Nikiwa na jambo langu naenda kuongea kwa mke wangu, sio kwa wanachama. Kwa sababu najua wanachadema sina cha kuwatisha wala kuwababaisha. Na chama hiki anaondoka mtu anaingia mtu. Hata leo hii nitoe mfano, Mheshimiwa Mbowe amwe kutuacha, kweli chama hiki kitayumba kwa watu wote sisi? Ndio maana tunamwambia mtu, bwana, kama umetuchoka we nenda. Sio tunapenda, tutasikitika, lakini itatubidi tukubali. Chama hiki kinalindwa kwa wivu kubwa.